Kama masira bokara boshere bebe tunazileta shule watoto ambazo watoto wanasoma rika bazano raka baba baba rika baba, iwe nuru kwao, iwe nuru kwa walimu wao, iwe nuru kwa marafiki zao, kwa jina la Yesu. Makarabashida rapasira bokara boshere bebe. Kama mzazi nawaleta mbele zako, kama mzazi nawaleta mbele zako, kama baba wa familia nawaleta watoto mbele zako. Makaraboshinda nakuta, naomba kwa ajili ya wokovu wao, naomba kwa ajili ya nafsi zao, naomba kwa ajili ya miili yao juu ya nafasi kwa jina la Yesu. Ile damu ya Yesu inene hayo mema, ikanene mema kwa ajili yao, kanene mema kwa ajili yao, kanene mema kwa ajili ya kazi zao, kanene mema kwa
Tell God, this year is my year to possess and to rule.
Mwaka huu ni mwaka wangu wa kumiliki na kutawala. Baba, ninakuomba neema ya kumiliki, neema ya kutawala katika jina la Yesu.
Lord, I pray that grace to rule, grace to reign. In the name of Jesus.
Pray now.
Pray.
Anza kuomba.
Continue to pray.
Omba pale ulipo, omba pale ulipo, omba pale ulipo.
Pray wherever you are. Pray wherever you are.
Bokaraboshelebebe, rikabazando rakababa, takaraboshekete rababashelebebe, rakabazando rakabababa, rikababa, taja moja moja.
Raposhakaramasete, Raposhita Yamasoto, Japosita Yamasete, Japoko Shikarabasoto, Na Mungu pale ulipo, mwambie Mungu, ninaomba kwa ajili yangu, ninaomba kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu.
Speak to God. Wherever you are. Tell God, I pray for myself. I pray for my life. For my life. Pray for my life.
Mwaka huu uwe mwaka wa kumiliki, mwaka wa kutawala, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
This year, be a year to possess. Be a year to rule. In the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus.
Toa sauti, toa sauti, shukuru Mungu na uombe.
Lift up your voice. Give thanks to God and pray.
Paza sauti, paza sauti, ombea maisha yako,
Lift up your voice. Pray for your life.
ombea maisha yako, ombea maisha yako, ombea maisha yako.
Pray for your life. Pray for yourself. Pray for yourself.
Katika anga la kumiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo.
Marikata. Marigada. Maribaraba.
Kila mmoja inua mikono yako juu, kila mmoja inua mikono yako juu.
Everybody lift up your hands. Lift up your hands.
Anza kushukuru Mungu
Begin to give thanks.
pale ulipo. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu.
Wherever you are, lift up your hands. Lift up your hands. Lift up your hands.
Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa neema yako,
Say, oh Lord Jesus, asante kwa neema yako.
asante kwa kibali chako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa mwaka wa kumiliki na kutawala,
Asante kwa kibali chako. Asante kwa ulinzi wako. Asante kwa mwaka wa kumiliki na kutawala.
katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Ninakushukuru Mungu kwa kunipa neema ya kumiliki na kutawala.
Ninakushukuru Mungu kwa kunipa neema ya kumiliki na kutawala.
Asante Bwana kwa kibali chako.
Asante Bwana kwa kibali chako.
Ninainua sauti ya shukrani mbele zako Mungu.
Ninainua sauti ya shukrani mbele zako Mungu.
Asante kwa kibali chako katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa kibali chako katika jina la Yesu.
Paza sauti, anza kushukuru.
Lift up your voice and begin to give thanks.
Toa sauti ya shukrani, toa sauti ya shukrani, toa sauti ya shukrani, toa sauti ya shukrani.
Lift up the voice of thanksgiving. Lift up your voice of thanksgiving. Lift the voice of thanksgiving. Lift the voice of thanksgiving.
Shakara bara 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 ba, shakara bara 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 ba, yandereberebe, yakara bara ba, shantara bara bo.
Marakatayara. Mama Sika. Lendebere. Legedebere.
Pray, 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 pray.
Yande.
Inua sauti ya shukrani.
Lift up the voice.
Shukrani ni sauti ya imani.
A voice of thanksgiving.
Shukrani ni sauti ya imani.
Thanksgiving is a voice of faith.
Shukrani ni sauti ya imani.
It is a voice of faith.
Inue sauti ya imani pale pale ulipo, paza sauti ya imani, toa sauti ya imani.
Lift the voice of faith. Wherever you are. Lift the voice of faith. Lift the voice of faith.
Shakara bara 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 ba, shakara bara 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 bo.
Maramakarababa. Ramamama shakataraba.
Toa sauti ya imani,
Yaramama karababa. In the mighty name of Jesus.
toa sauti ya imani, toa sauti ya imani, toa sauti ya imani, toa sauti ya imani.
Rabakata baba baba. Lendebelebelebelebele Katika jina la Yesu Kristo.
Parabarabo shakarabarabo yandarabarabara.
Mama yaraba.
Inua sauti, inua sauti, sauti ya imani, sauti ya kushukuru, sauti ya kushukuru.
Lift up the voice. Lift up your voice. The voice of thanksgiving. The voice of thanksgiving. Voice of thanksgiving.
Mwambie Baba, naamini ya kwamba mwaka huu nitamiliki na kutawala kiuchumi, kiroho, kiafya, nitamiliki malango ya adui zangu.
Tell God I believe that this year I will possess and reign financially, in the spirit, selfless. I will possess the gates of my enemy.
Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti.
Lift up your voice. Lift up your voice. Lift up your voice.
Yako.
Lift up your voice.
Mwaka kumiliki na
Mara mama mama sika.
Shakarabarabarabarabaraba.
kutawala, nikamiliki na kutawala Bwana katika jina la
Randa barababa baba sika. Yende bere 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 bere
Shakarabarabarabarabaraba.
Rabarabashete
Rogo daga daga daga.
Toa sauti ya kumiliki na kutawala, sauti ya kushukuru Mungu kwamba nitamiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo.
Give your voice of the voice of giving thanks that you will possess and rule. In the name of Jesus.
Yakarabarabaraba yandarabarabarabosh rapasakayaba.
Mara mama mama. Regede bere bere.
Pray, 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 pray.
Makarababa. Omba, omba, omba.
Shukuru Mungu, shukuru Mungu.
Na mama karababa. Give thanks to God. Give thanks to God. Shukuru Mungu.
Reketelimoshaka rikeyenderebosa yeterebokatarabobo riposheketelika yandaramamamama yandorobosekete riposhatakata yeketelibosaya
Makarababa kaya. Lende sika. In the mighty name of Jesus. Maya Rabakai. Rende sika. Katika jina la Yesu.
Shakarabarabarabara karaboshanda lamamosika
Makarabamaka. Garebere.
rikayata
ikarabarabo shandereberebe katika jina la Yesu.
Maramamaka. Lende. In the name of Jesus.
Pale ulipo, kila mmoja shika mkono wa jirani yako, shika mkono wa jirani yako moja kwa moja.
Wherever you are, everyone, hold the hand of your neighbor. Hold the hand of your neighbor. Live.
Shika mkono wa jirani yako, mkono wa jirani yako, mkono wa jirani yako aliyekulia na kushoto, na usimame pale ulipo.
Hold the hand of your neighbor. The hand of your neighbor. The hand of your neighbor. On the left and on the right. Understand where you are.
Nataka umwombee, mwombee kumiliki na kutawala, mwombee kumiliki, mwombee kutawala, popote ulipo, pale pale ulipo, pale pale ulipo, mwombee jirani yako kumiliki na kutawala.
I want you to pray for him. Pray for him to rule and reign. Pray for him to possess and to reign. Wherever you are. Wherever you are. Right where you are. Pray for your neighbor to possess and to rule.
Shika mkono wake kulia na kushoto, paza sauti, mwombee kumiliki kiuchumi, kutawala kiuchumi, kumiliki kifedha, kumiliki kiafya, kumiliki malango ya adui zake katika jina la Yesu.
Hold the hand of your neighbor, left and right. Lift up your voice and pray. To possess financially, to reign financially, to possess financially, to possess in health, to possess the gates of the enemy. In the name of Jesus.
Paza sauti, mwombee.
Lift up your voice.
Paza sauti, mwombee.
Lift your voice and pray.
Paza sauti, mwombee.
Lift the voice and pray.
Paza sauti, mwombee katika jina la Yesu Kristo.
Lift the voice and pray. In the name of Jesus.
Inua sauti yako, inua sauti yako.
Lift up your voice. Makarabababaka. Lende bere bere bere.
Shandaraba.
Rama mama sikata.
Inua sauti, mwombee rafiki yako, mwombee jirani yako, mwombee aliye kulia, mwombee aliye kushoto.
Lift up your voice. Pray for your friend. Pray for your neighbor. Pray for the one on the right. Pray for the one on the left.
Saa hii ninapokutazama, paza sauti, mwombee.
Right now as I look at you, lift up your voice and pray.
Paza sauti, mwombee.
Lift up the voice and pray.
Shakarabarabarabara yakarabosha likarabarabarabarabarabo yanderebe shandarabarabarabo katika jina la Yesu Kristo.
Maramamakai. Ramamama sikata. Sika. In the name of Jesus.
Popote ulipo mpendwa mtazamaji, na kila uliyesimama katika viwanja vya Tanganyika Packers, Mungu akubariki sana kwa kufika eneo la ibada.
Wherever you are, dear viewer, and the one standing on the grounds of Tanganyika Packers, may God bless you for coming at the place of the service.
Hiyo ni roho ya ibada.
That is the spirit of the service.
Na wewe uliyejiunganisha katika nyumba yako kwa sababu labda umetoka kazini au uko kazini au uko mkoa wa mbali au uko mji wa mbali, Mungu akubariki kwa sababu ya moyo wa ibada.
And you as connected in your home, maybe because you are from work, or you are to work, or you are far, or you are in the far city. May God bless you because of the heart of the service.
Mwambie Mungu, endelea kunipa roho ya ibada
Tell God, continue to give me a heart of the service.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Pale ulipo sasa hivi bila kuchelewa, nataka uelewe huu ni mwaka wa kumiliki na kutawala.
Right where you are, right now, without delay, I want you to know this is a year of possess and to rule.
Huu ni mwaka wa kumiliki na kutawala.
This is a year of possessing and ruling.
Sikiliza mpendwa mtazamaji, katika mwaka huu ambao Mungu ametupa wa kumiliki na kutawala, nataka nikwambie hakuna hata mmoja unayenisikiliza na unanielewa ninachokisema
Listen, child of God. This year, which God has given us to possess and rule, I want to tell you, there is not even a single that is listening and you understand what I'm talking about, that you remain down.
utakayebaki chini. Lazima uinuke,
You have to rise.
lazima umiliki,
You have to possess.
lazima utawale,
You have to rule.
lazima uwe juu.
You have to be on top.
Mungu akamwambia Ibrahimu, uzao wako,
God told Abraham, your children, your seed
uzao wako utamiliki
shall possess
malango ya adui zako.
the gates of your enemies.
Maandiko yanasema katika Wagalatia, sisi ni uzao wa Ibrahimu.
The scripture says in Galatians, us, we are the offspring of Abraham.
Wagalatia 3 na mstari wa 7
Galatians chapter 3 and verse 7
na wa 9.
and 9.
Soma kwa makini.
Read.
Biblia inasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Fahamuni basi ya kuwa sisi tulio wa imani, sisi ni wana wa Ibrahimu. Soma tena.
Kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Ya kuwa sisi tulio wa imani, sisi ndio wana wa Ibrahimu. Mstari wa ngapi huo?
Huo ni mstari wa 7.
Endelea.
Na mstari wa 8, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani
Na andiko lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani.
kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, limuhubiri Ibrahimu habari njema za zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Ibrahimu habari njema za zamani kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Anaposema uzao wako utamiliki malango ya adui,
When he says, your seed will possess the gates of their enemy, that seed is us.
huo uzao ndio sisi, ndio sisi, ni uzao wa Ibrahimu kwa imani, na tunamiliki, na ni mwaka wa kumiliki.
It is us. It is the seed of Abraham in faith. And we possess. And this is the year of possessing.
Utamiliki malango ya adui zako.
You shall possess the gates of your enemy.
Maana ya kumiliki malango, maana yake adui yako hatachukua kitu chako tena, bali wewe utachukua vya kwako.
The meaning of possessing the gate, which means your enemy, he will not take what belongs to you again. And you will take what belongs to you.
Kama vile wa Israeli walipokuwa Mungu ametenda miujiza Misri
As the children of Israel, when God had performed miracles in Egypt, and the children of the Egyptians died, when it came in the morning, because that day
na wana wa Misri wakafa, ilipofika asubuhi, kwa sababu siku ile walichinja mwana kondoo
they slaughtered a lamb that right now is Jesus Christ.
ambaye sasa ndio Yesu Kristo, na kupitia damu ya mwana kondoo
And through the blood of Jesus, they put blood on their doorposts.
walipaka damu kwenye mimo ya milango. Malaika
And the angel
akapita usiku
of death passed in the night,
akaua kila mzaliwa wa kwanza wa Misri.
and they killed every firstborn of the Egypt.
Leo tungesema mzaliwa wa wachawi,
Today, we may have said the firstborn of
wa wachawi waliotawala maisha yako.
the witches that have ruled your life.
Mungu amekuja kuwaadhibu.
And God has come to punish them.
Na Mungu alimwambia Musa, usiku wa leo, usiku wa leo nitaihukumu miungu ya Wamisri,
And God told Moses that tonight, I will judge the gods of Egyptians.
na Wamisri watajuta
And the Egyptians will regret why they held your life.
kwa nini walishika maisha yako. Na usiku wa leo na siku ya leo na mwaka huu adui yako atajuta kwa nini alishikilia maisha.
And tonight, and the day today, and this year, your enemy will regret why he held your life.
My God, my God.
Oh my God.
Sikiliza mpendwa, niko hapa Kenya.
Listen, dear viewer. I am here in Kenya.
Leo ilikuwa niwe Tanzania,
I was supposed to be in Tanzania today, but I've been in Kenya for good work, because there are things that God has given me to do, which are a road of blessing.
lakini nimekuwa Kenya kwa mema tu, kwa sababu kuna mambo Mungu amenipa kuyafanya ya baraka sana. Lakini kesho asubuhi nitakuwa Tanzania, na jioni tunaingia kwenye maombi pamoja hapo.
But tomorrow, in the morning, I'll be in Tanzania. And in the evening, we are coming in prayer together.
Glory to God.
Oh, utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Sikiliza, Bible inasema usiku ule ilipotoka adhabu kwa Misri,
Listen, the Bible says that day when that judge punishment came upon the Egyptians, the scriptures, in the morning, the Egyptians, the Israelites, they had already possessed the gates of their enemy, and they were ruling them.
maandiko yanasema asubuhi wa Misri, wa Israeli walikuwa wameshamiliki malango ya Wamisri yote. na wanawatawala. Sikiliza, kwa maana maandiko yanasema usiku ile ile asubuhi
Listen, because the scripture says that that same day in the morning,
Waisraeli walielekezwa na Mungu,
the Israel were ordered by God, go on the gates of the Egyptians and tell them, give us gold, give us clothes, give us wealth.
nendeni kwenye milango ya Misri, waambieni tupe dhahabu, tupe nguo, tupe mali, tunaondoka nazo.
We are going with them.
Walimiliki malango ya Misri.
They possess the gates of the Egyptians.
Ninatamka kwa jina la Yesu, utamiliki malango ya adui zako,
I speak in the name of Jesus. You shall possess the gates of your enemy.
Amen.
utamiliki malango ya adui zako,
You shall possess the gates of your enemy.
Amen.
utamiliki malango ya adui zako, na watakuwa chini yako.
You shall possess the gates of your enemies, and they will be under you.
Kila kitu chako lazima wakiachie, lazima waachie utajiri wako, lazima waachie afya yako.
Everything that belongs to you, they must leave it. They must release it and your wealth. Release your health.
Tutawaona wa Misri, yaani watu wa giza, wakianguka mbele yako, wakiinama mbele yako.
We shall see the Egyptians, the people of darkness, when they fall before you, when they bow before you.
Ninapomaliza na kitabu hiki, kitabu cha Isaya 60 mstari kuanzia 11, soma haraka, soma pale Pastor Meja.
As I finish with this book, the book of Isaiah, chapter 6, from verses 11. Read quickly. Read, Pastor Major.
Isaya 60:11.
Haya ya soma.
Biblia inasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
Malango yako nayo, malango yapo yako, yapo ya adui.
There are gates that are yours and the gates of the enemy.
Sasa hapa anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
But he says, your gates, they shall be open forever.
ili hayatafungwa mchana wala usiku.
hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wako.
Sio watu wachukue utajiri wako,
Not people to take your wealth, but they should bring your wealth.
wakuletee utajiri. Kwa lugha nyingine, Mungu anataka uwe tajiri.
So in other words, God wants you to be rich.
Mungu hataki uwe maskini.
God doesn't want you to be poor.
Mungu anataka uwe na afya.
God wants you to have health.
Mungu hataki uwe mgonjwa.
God doesn't want you to be sick.
Mungu anataka utawale juu.
God wants you to rule above.
Mungu hataki uwe chini.
He doesn't want to be under.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Receive it in the name of Jesus.
Na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Shakalabalaba. Na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Amen.
Endelea.
Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia
Kwa maana kila taifa na ufalme wasiotaka kukutumikia mataifa, wachawi wasiotaka kukutumikia, yani kukuletea mafanikio,
The people that don't want to serve you.
wataangamia, na mataifa hayo wataharibiwa kabisa.
wataangamia. Naam, mataifa hayo wataharibiwa kabisa.
Amen.
Luka mstari mmoja nenda chini.
Mstari wa 14. Na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli.
Na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, na wote waliokudharau watajiinamisha mpaka nyayo za miguu yako. Watakuita mji wa Bwana, Sayuni, mtakatifu wa Israeli. Pokea kwa jina la Yesu Kristo,
Amen.
Receive in the name of Jesus.
na iwe nuru katika maisha.
Let be light in your life.
Kila mmoja inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, kumshukuru Mungu na useme maneno haya.
Everybody lift up your hand. Lift up. Begin to thank God and say this word.
Sema: Baba, asante kwa kunipa roho ya hekima, asante kwa kunipa roho ya maarifa, asante kwa kunipa roho ya ushauri na uweza, asante kwa kunipa roho ya kukucha wewe, roho ya maarifa na ya kukucha wewe.
Baba, asante kwa kunipa roho ya hekima. Asante kwa kunipa roho ya maarifa. Asante kwa kunipa roho ya ushauri na uwezo. Asante kwa kunipa roho ya kucha wewe. Roho ya maarifa na kucha wewe.
Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mwaka wa kumiliki, mwaka wa kutawala.
Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mwaka wa kumiliki, mwaka wa kutawala.
Paza sauti ya kushukuru,
Baba, nakushukuru.
Maka shakara baba.
paza sauti ya kushukuru, paza sauti ya kushukuru.
Lift up the voice of thanksgiving.